Okay, leo tupo JNICC Julius Nyerere International Conference Center, sehemu ambayo linafanyika tamasha ama forum kwa ajili ya uongozi pamoja na vijana, na of course hapa nipo na Mheshimiwa Rais wa Chuo cha Sheria cha Tanzania. Na of course tutapigana story kadhaa tuweze kujua mambo gani ambayo ameyafanya, lakini pia amejifunza nini kwenye forum ya leo ya uongozi pamoja na vijana. Mheshimiwa, habari za saizi?
Asante, nzuri kabisa. Habari ya kwako?
Bwana, naona umependeza sana.
Asante sana.
Ni jitambulishe kwa majina ili watu waweze kufahamu zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Robert Alois Cuthbert Zumba, rais wa wanafunzi Chuo cha Sheria kwa Vitendo, koti ya 30 mpaka 31.
Okay, labda Mheshimiwa Rais, tujue uwepo wako leo kwenye forum hii ya uongozi pamoja na vijana, labda inakufunza nini, lakini pia inafunza nini kwa vijana?
Cha kwanza nilichojifunza mimi kutokana na semina leo ya viongozi, sisi kama vijana especially kwamba tunashindwa kutenganisha vijana pamoja na viongozi, I mean, kijana pamoja na kiongozi. Na tunaposema kijana na uongozi, maana yake ni nini? Vijana wengi katika taifa letu tumekuwa mstari wa nyuma zaidi katika kuleta mabadiliko ya taifa letu. Na wakati ukifuatilia historia behind ya nchi yetu, ni vijana hao hao ambao walihusika katika kuleta uhuru wa nchi yetu. Sasa juzi kuna mheshimiwa mbunge anaitwa Mheshimiwa January Makamba alisema kwamba vijana wengi sana wasomi, especially wasomi, tumekuwa tukijikunyata bila kufungua yale vitu ambavyo tunavyo kichwani mwetu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa nchi yetu na kwa taifa letu. Tunawaachia wazee ambao wana kesho chache ili waweze kuendelea na majukumu yao ya uongozi. Lakini sisi wenye kesho nyingi ambao ndo vijana tunakaa nyuma na kuachia wazee. Sasa hii kitu hili ni tatizo. Ndio maana tunaleta rai na kupata semina kama hii ya leo. Kwa kweli nimefurahi sana. Tumeweza kufunguliwa zaidi sisi kama vijana kuchukua opportunity hii ya kuweza kuleta mabadiliko zaidi katika nchi yetu na katika taifa letu la Tanzania.
Okay, labda unadhani vijana wengi sana tunakwama wapi kuweza kuingia ama kujikita kwenye harakati kama hizi hapa za uongozi labda?
Cha kwanza kitu ambacho kinatukwamisha sisi, mimi nachoona ni confidence, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kuwa na uwezo wa kujiamini binafsi.
Okay, labda Mheshimiwa Rais, kitu gani cha kushauri vijana labda kuweza kujikita haswa kwenye masuala ya uongozi pamoja na siasa, kwa sababu kuna jicho lingine la maendeleo liko kule, lakini vijana wengi sana hawajaliona.
Yeah. Cha kwanza tuwe na mstari wa mbele kwanza kujiamini, confidence kwa maana ya unachokiongea ndicho uwe unachokimaanisha na kuleta maendeleo katika taifa letu. Na tujitokeze kwa wingi. Huu ni mwaka wa uchaguzi, vijana wenye uwezo wa kuongoza nchi hii, uwezo wa kuongoza taifa letu la Tanzania na kuleta mabadiliko kama vile rais wetu Mheshimiwa sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyotuletea mabadiliko na kuleta hamasa kwa vijana. Na hichi kitu ndicho ambacho tunafurahi sana na kuona nchi yetu tumefikia mpaka leo hii. Wanasema kwamba awareness ya nchi imekuwa ni kubwa sana hata kwa vijijini, nchi mijini na kote. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawaombeni sana wale wote wenye uwezo wa kuongoza na wana nia ya kuongoza taifa letu wakajitokeze kuchukua fomu na kujitokeza katika nyadhifa mbalimbali. Unaweza kiongozi sio lazima uingie katika siasa. Unaweza ukawa kiongozi katika taasisi fulani, unaweza ukawa kiongozi katika familia. Kwa hiyo lazima sisi kama vijana tulilee katika hicho ili kuweza kuleta maendeleo zaidi katika taifa letu katika nyanja zote za kiuchumi, jamii pamoja na nyanja nyingine.
Bwana, asante sana kwa muda wako kiongozi. Labda neno la mwisho la kuambia wanafunzi ambao unawaongoza wa chuo cha sheria, labda wakusikie, neno gani ambalo unaweza kuambia tangia wamekuchagua mpaka leo, labda exclusive?
Ni vizuri sana, nashukuru. Kwanza kabisa nawashukuru sana wanafunzi wenzangu wa Chuo cha Sheria Tanzania, kwanza kwa kuniamini kuwa rais wao wa koti ya 30 pamoja na 31. Cha kuwaambia zaidi na zaidi katika legal profession tunasema ni lazima kuonesha jitihada za dhati kabisa ili kuweza kufikia ile hadhma yetu ya kuwa mawakili bora katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na nchi zote zilizopo nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima sana sana zaidi tujikite katika masomo yetu vizuri, tusome kwa bidii, tukinge afya zetu na mwisho wa siku tuweze kuwa mawakili bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Bwana, asante sana kwa time yako mzee. Asante sana.